Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, Allah Mola ndiye aliyeinua mbingu bila nguzo tunazoziona, bighairi amadin tarawnaha, bila nguzo mnazoziona. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akatawala katika ufalme wake. Wasakhara ash-shamsa wal-qamar, na akazidhalilisha jua na mwezi. Kullu yajri li ajalin musamma, kila moja kati ya jua na mwezi yatembea kwa muda uliotajwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, alowekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yudabbiru al-amra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudabbiru al-amr, akipanga na kuendesha mambo. Yufassilu al-ayati, akizipambanua aya. Tuqinun, ili nyinyi muweze kuwa na yaqini kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, jana tumezungumzia masala katika masail ya itikadi na imani. Tusione labda hatusongi mbele ama labda tumezunguka sehemu moja. Tumerudia ama tumeendelea na maudhui haya kwa sababu hatujafika kwenye kiini au mwisho wa neno katika maudhui haya au swala hili la itikadi. Na jana mwisho wa darasa Katika wengi ambao tuko nao hapa, kuna wale ambao wamejimakini na wote wamejimakini, lakini kuuliza ustadh, bado hujatueleza Mungu yuko wapi? Kwa sababu siku ya kwanza tulipofungua darasa tulitupa swala hilo. Katika jumla ya mambo tutakayoelezwa, tulisema kwamba kila mmoja wetu anajiuliza Mungu yuko wapi? Au labda akiulizwa Mungu wako wewe unayemwabudu yuko wapi? Ima atatahayar au atatahayari, neno la Kiarabu linalotumika katika Kiswahili. Kutahayari ndio hiyo kwamba ima atashindwa aseme nini. Hana shaka kwamba yeye anamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini kujibu suala hilo kwa jibu ambalo litakuwa labda liko wazi litamtatiza. Mwingine naye wa pili atajibu jibu kulingana na ufahamu wake anavyofahamu. Watatu naye atajibu kulingana na vile anavyoona yeye ama anavyofahamu yeye. Yaweza kuwa majibu yao yote ukitafutia njia sahihi ikawa sahihi. Yaweza kwamba moja katika wao ama wawili katika wao ama wengine wao majibu yao yakawa sio sahihi, yakahitaji kusahihishwa. Tayeb. Kwa sababu hiyo ndo tukawa bado tuendelea na maudhui haya ili tuyaweke wazi kisha tuende mbele. Jana tumeonyesha kwamba ndani ya Qur'ani kuna hizi aya ambazo zinaitwa mutashabihat, na hili ni lazima liwekwa katika mawazo yetu, kwa sababu Qur'ani ndio imezungumza. Kuna ayatun mutashabihat wa ukharu mutashabihat, imesema Qur'ani. Tayib, sasa hizi mutashabihat maana yake ni aya ambazo yazungumzia mambo ambayo hatuwezi sisi kuyafahamu kiuhakika wake, bali tunalazimika tu kuamini bila hata kujua undani wake au uhakika wake. Na ni mengi mambo hayo. Moja katika hayo ni sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali ni dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunamwabudu Mola, twamjua kwa sifa, lakini huwezi kumsawirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kumjua Mola uhakika wake, licha Mola hata sifa za Mola kuzijua kwa uhakika wake, yani yamaanisha hivi, hatuwezi kujua. Twajua Allahu Qadir, Allahu Basir, Allahu Qawi, Allahu Aziz, Allahu Yuhyi, Allahu Yumit. Lakini je, unapomjua Mola kwa sifa kwamba ni mwenye kufisha, umejua uhakika wa kufisha ni kufanyaje? Ni umemwona mtu amekufa tu, lakini je, umehisi uhakika wa kudra ya Mola ya kufisha mpaka ukaweza kueleza kwamba kufisha maana yake ni hivi? Utaeleza kwenye Mwenyezi Mungu yuwafisha kwa kuona mtu amekufa au kitu kimekufa, lakini hakuna kilichodhihiri kwako katika sifa ya Mola isipokuwa kule kufungamana sifa ya Mola katika kitendo kilichofanyika, ndio utajua kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kufisha. Hiki ndio kiasi tunachojua sisi Waislamu na wengine pia, lakini huwezi kutafsiri zaidi kujua haswa maana ya kufisha ni vipi zaidi ya hivyo tulivyosema. Tayeb. Tuje sasa katika sifa ambayo Qur'ani imetaja na tumetangulia jana kusema Qur'ani imetaja mara saba. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. La kwanza hilo, na hapa Mola anatuambia thumma stawa 'ala al-'arsh. Hili neno stawa 'ala al-'arsh, stawa 'ala al-'arsh zimekuja mara saba. Tofauti na istawa ila samai fasawahunna, mingine hayo, mbali na maana nyingine iliyoeleza kitu kingine, kama tulivyotaja aya ya kueleza sifa ya waumini, kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa Ala suqihi. Hapa twaelezwa kwamba ile mbegu inavomezwa mpaka ikamea, mpaka ikashikana, mpaka ikaanza kufika kiwango cha kuvunwa, ndio ikaitwa stawa ala suqi. Sasa tukitaka kujua sifa hii katika sifa ya Mola ya istiwa, ni mpaka tujue neno hili maana yake haswa ni nini kwa lugha ya Kiarabu. Neno la stawa tumeona kwamba imekuja kwa Mola kama sifa na imekuja kwa mwanadamu, imekuja Nabii Musa aliambiwa alipolingana, stawa, baada ya kubalighi na kulingana. Sasa kubalighi ni vipi na kulingana kuwa katika hali ya utu uzima ni kitu, imetumika neno stawa. Stawa ila samai. Yote haya yanatupa njia ya kuweza kueleza neno hili linamaanisha nini. Tayib, tuje katika neno hili la stawa. Neno hili la stawa, Waarabu hili neno la stawa halitumiki peke yake, latumika kama kamilisho la neno lingine. Twende vizuri ili angalau hata kama hatujui Kiarabu sana, lakini neno hili tulijue matumizi yake. Angalia Mwarabu anapomwambia mtu kaa vizuri, anamwambia ijlis mustawiyan. Neno hilo la stawa, kaa vizuri. Mwarabu akitaka kumwambia mtu simama vizuri, anamwambia qum mustawiyan, simama kwa kulingana. Kwa hiyo neno istiwa halina maana peke yake, ni neno linalokamilisha maana ya kitendo kingine. Nikimwona mtu amekaa vibaya kwenye safu, nitamwambia stawi fi saf. Hata imamu pale anapoongea kwenye qibla anatuambia sawu sufufakum, kisha atimmu sufufakum. Neno lolote atakalotumia, mara anatuambia stau. Nini maana stau? Hamjawahi kusikia maimamu akituambia stau? Sasa ikiwa tutatafsiri neno stawa kwa maana ya kukaa, basi sisi ni wajinga. Kwani imamu pale anapoambia watu stau, huwa anawaambia kaeni ama anawaambiaje? Linganeni, simameni vizuri. Na utakapoambia watu wamekaa ukawaambia stau, ina maana hivyo mlivyokaa kaeni vizuri. Kwa hiyo tumefahamu neno hili istawa halina maana ya kukaa, wala halina maana ya kusimama, wala halina maana ya kulala. Hata mtu akilala unaweza kumwambia lala mustawiyan, lala kwa kujinyosha vizuri. Kwa hiyo neno stawa lina maana ya kukamilisha neno lingine, kitendo kingine. Mpaka hapo tuko pamoja. Tayeb. Ndio maana likatumika kwa Mola na kwa mimea na kwa watu na kwa wanyama. Hata pale katika kuelezwa jahazi la Nabii Nuh, tukaambiwa ilipofika kwenye ile jabali stawat ala aljudi, stawat ilitia nanga ikasimama kwenye lile jabali ambalo ndio mwisho iliyokadiriwa pale. Kwa hiyo neno stawa peke yake haliwi kuwa ni sifa ya Mungu. Neno stawa ni kamilisho na maneno mengi. Tuko pamoja? Tayib. Sasa tukasema Mola alipotumia neno hili istawa ala al-arshi, baada yake katika aya saba hizo mara nyingi zinakuja matendo, jumla fi'liya. Hii ni lugha ya Kiarabu, tutawawachia tu wanaoelewa Kiarabu. Jumla fi'liya maana yake baada ya jumla hii ya istawa ala al-arsh imefuatizwa na neno yudabbiru al-amra. Hili neno limeanza na yudabbiru, kitendo. Kwa hiyo hii ni jumla fi'liya, na tumeeleza jana kwa kidogo kwa ufupi. Hii jumla inamaanisha ndiyo inayotupa tafsiri ya maana ya istawa ala al-arshi. Ndio mufassirina wa ahli sunna wal jamaa takriban wote wakatafsiri hili neno istawa ala al-arshi kwa maana ya kutawala kwenye ufalme wake. Maana ya kutawala ni hiyo yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi, na ndio hapa pia imekuja baada ya kuambiwa istawa ala al-arsh wasakhara ash-shamsa wal-qamar. Hii ni jumla fi'liya, na jumla fi'liya ikija ina tafsiri kilichotangulia, ndio Waarabu wakaita ima ni atfu bayan au ni badal.
Maana ya badal ni lile lile lililotangulia kutajwa laelezwa tena kwa uwazi zaidi. Sasa ulama wetu, mufassirina wetu wa Ahlus-Sunna wote walipofasiri neno hili istawa ala al-arshi, wametegemea kwanza dalili ya kilugha, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, na unapotaka kueleza kitu cha kilugha itabidi utumie kaida ya lugha hiyo. Ndo wakatumia wakatwambia maana ya istawa ala al-arshi ni Mola Subhanahu wa Ta'ala kupelekesha mambo, ni Mola kutawala, na kule kupelekesha mambo ndio kutawala. Ndio wakatwambia yudabbiru al-amra. Hata hapa ametuambia yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Ndio maana ya istawa ala al-arshi. Nukta ya kwanza hiyo tuiweke wazi. Sasa mtu atauliza, ustadhi, lakini hujatujibu Mungu yuko wapi? Naja hapo. Tayeb. Jana tumeeleza kitu kilichosababisha baadhi ya ulama wa Kiislamu kuzungumza kutuambia Mungu yuko mbinguni. Wengine wakazidisha wakasema Mungu yuko juu ya arshi. Wengine wakatuambia Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Si makosa kimwanzo, kwa sababu Qur'ani imesema hivi, aamintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, nyinyi mumeaminisha yule aliyeko mbinguni kuwadidimiza kwenye ardhi. Sasa aya imeashiria wazi kwamba Mungu yuko wapi? Aamintum man fi sama, tena man ala sama, haikuja yule aliyeko juu ya mbingu, ilituambia man fi sama, aliyeko ndani ya mbingu. La, sasa Mungu yuko ndani ya mbingu. Tayeb. Aya hii ilikuja kutuambia istawa ala al-arsh, ndio wengine wakasema Mungu yuko juu ya arshi. Tuko pamoja mpaka hapo? Tayeb. Sasa kuna aya ambazo zimekuja kwa maana kama hii, kisha tutajibu hii ishkal, hili tatizo ambalo limesababisha Waislamu kutofautiana katika Mungu yuko wapi. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kwenye hadithi hii ndio tegemeo la wengi, lakini namna walivyotegemea kuna makosa yanafaa kusahihishwa. Tayeb. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, sio Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Huyu ni Muawiya mwingine anaitwa Muawiya bin al-Hakam as-Sulami. Katika hadithi ndefu ambayo hadithi hiyo imetajwa ndani ya Sahihu Muslim, kitabu sahihi cha hadith baada ya Sahihu al-Bukhari kwetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, na vitabu vingine vya hadithi, lakini katika Bukhari haijatajwa. Hadithi hii ni hadithi sahihi. Tayib, imekuja kutufahamisha, sitosema hadithi kwa urefu wake, nitasema pale ambapo tunazungumzia ushahidi wa Mola yuko wapi. Hii hadithi imekuwa maarufu, yajulikana kwa jina la hadithul jariya. Hadithul jariya, hadithi ya kijakazi. Manake kuna kisa kimetokea, na sababu ya kuitwa hadithul jariya, tuelewe kaida moja katika sharia. Baadhi ya aya za Qur'ani zina sababu ya kuteremshwa, ikaitwa sababu nuzul, sababu ya aya kuteremka. Nitoe mfano mmoja labda iwe wazi. Kuna bwana mmoja katika masahaba alikuwa katika shughuli zake za kuchunga mbuzi ama kufanya shughuli zingine za kuchukua kuni ama kufanya shughuli nyingine. Alipokuwa yatembea katika mabonde na milima, alimuona kuna mwanamke anateka maji, yani yuachota maji kwenye sehemu ya maji. Na kawaida watu wanawake wakibeba maji kwenye vichwa, wakienda kuteka na ndoo wanaweka juu ya vichwa vyao. Sasa yule bwana katika kutembea yuko mbali na yule mwanamke, lakini kwa ile hali ya kibinadamu tu, hali ikamchukua akawa yuamtizama yule mwanamke, yuamtizama kwa mtazamo wa kumtamani.
Na mara nyingi sehemu ya miguu huwa iko wazi, kwa sababu ameinua mikono akishika ile ndoo, nguo kwa chini inapanda kidogo. Sasa ile vile visigino vyake vikadhihiri. Tayeb, akawa yuendelea kumtizama huku akitembea, yani amemtizama kiupande upande, akawa yotembea na huku yuamtizama mpaka akaingia kwenye msitu, miba ukamshika kwenye pua, pua lake likapasuka likatoa damu. Akashika kwenye pua akasema, mimi sitofuta damu mpaka niende kwa Mtume nikamuulize hili jambo linaonekana si la sawa, mbona mimi nimedhurika? Ametambua yeye mwenyewe, amehisi kwa ile tabia ya kibinadamu kwamba mimi hapa nimetenda kosa. Na unajua mwanadamu anapotenda kosa anajielewa, yuwafanya tu, lakini anajua hili ni kosa. Tayib, kwa fitra, kwa umbile, akaenda kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimetokewa na hali kadhaa kadhaa mpaka hii alama ikanitokea, nikaja nikakuonyesha. Hapo hapo ikateremka aya, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Ina maana wewe umeguswa na miba ukapasuka kwa sababu ya kukhalifu nidhamu ya kimaumbile na nidhamu ya sheria. Ingawa huyo sahaba ilikuwa aya haikuteremka ya kukataza mtu kumwangalia mwanamke, lakini hiyo ndio ikawa ni sababu ya mtu kukatazwa ama mtu kukatazwa kumtazama mwanamke kwa jicho la kumtamani. Ikawa si yeye peke yake, na wanawake, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun, waambie na wanawake wa Kiislamu pia wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Tayib, hii inaitwa sababu ya aya kuteremka. Sababu ya hadithi ni kama hii ambayo tutaeleza. Yule bwana alikuwa na kijakazi akimchungia mbuzi. Sasa siku hiyo yule kijakazi akaghafilika na uchungaji, yani akafanya kama kudharau, ama akalala, ama akaenda kupumbaa kwengine. Mbwa mwitu wakaja wakamchukua mbuzi mmoja, wakamchukua wakamla. Yule bwana alipokuja akakagua mbuzi wake, akaona kuna upungufu hapa, yuko wapi? Akajua kwamba huyu mbuzi wangu amechukuliwa na mbwa mwitu. Kwa ile hasira ya kibinadamu, anajieleza huyu bwana, akamtia kofi yule kijakazi, wewe kazi yako ni kulala tu. Akamtia kofi kwa ile hasira, kwa nini umefanya uvivu mpaka mnyama kuja kumla mbuzi wangu? Kitendo hicho sasa kikamtia huzuni, mbona nimempiga huyu mimi maskini, japo amefanya kosa, lakini ilikuwa sina dharura ya kumpiga, ilikuwaje nikampiga? Akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kumsimulia habari hii, bwana ya Rasulullah, kulitokea hivi na hivi na hivi, mimi yule kijakazi mtumwa yule nikampiga kofi. Mtume sallam, umempiga, basi mwache huru. Ile kusameheka kosa lako, ukitaka kusamehewa na kumfanyia wema, basi muache huru. Basi Mtume sallam akaletewa, akamwambia niletee huyo kijakazi. Sasa ataka kuachwa huru, na ukimwacha huru mtumwa akiwa ni mu'mina ndio unakuwa na ajri zaidi, kwa sababu ni Muislamu. Na katika masala ya kuachwa huru imekuja sana itqu raqabatin mu'mina, yani kijakazi awe Muislamu. Yule bwana akaletwa, akamleta yule kijakazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa sasa ndio kumetokea swala hili la kwamba Mungu yuko wapi, ndio tunapotaka katika maelezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza huyu kijakazi, aina Allah? Alimuuliza aina Allah, Mungu yuko wapi? Yule kijakazi akaashiria kwa kidole, hakusema kitu, alisema hivi. Tayeb, tuliokaa hivi sasa, nikisema hivi tumefahamu nini? Yuko juu, na mwingine amefahamu Mungu ni mmoja. Unaona tumetofautiana tayari, japo hakuna mtu aliyesema, lakini ndivyo ilivyo. Kuna mwingine ukiambiwa hivi ashajua ni mmoja, na mwingine anasema yuko juu, na yote ni sawa. Mzee wetu jazahullahu khairan amesema yuko juu ni sawa, kwa sababu ukiashiria hivi ni juu.
Hadithi hii kwa riwaya hii ya Imamu Muslim imesema Mtume alimuuliza aina Allah, yule kijakazi akasema, kwa riwaya inasema kijakazi ametamka akasema fi sama. Hii ni riwaya. Mtume akamuuliza tena man ana, mimi ni nani? Akamwambia Rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia yule bwana, sasa muache huru, kwa sababu huyu ni Muislamu. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo ameachwa huru kwa sababu ya kujulikana kuwa ni Muislamu. Na alijulikana vipi kuwa ni Muislamu? Alipoulizwa Mungu yuko wapi, aliashiria, ima alisema yuko mbinguni, au alisema kwa kuashiria kwamba yuko juu, au alimaanisha ni moja. Mtume akamuuliza na mimi ni nani? Akasema Rasulullah. Basi huyu ni Muislamu, mwacheni huru. Hadithi inasema hivi. Riwaya nyingine inasema hivi, yule kijakazi alipoletwa, Mtume alimuuliza man rabbuki, sio tena aina Allah, alimuuliza man rabbuki, wewe Mola wako ni nani? Akasema Allah, au akasema fi sama, atakavyojibu. Lakini suala la Mtume limekuja mara tatu. Kwanza, aina Allah ni hadithi sahihi, Mungu yuko wapi? Imekuja riwaya sahihi vile vile, man rabbuki, Mola wako ni nani? Yani nani aliyekuumba? Akasema Allah au fi sama. Riwaya ya tatu Mtume alimuuliza atashhadina an la ilaha illa Allah, wewe unashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila moja Allah? Akasema naam. Atashhadina anni rasulullah? Akajibu yule kijakazi naam. Kwa hiyo riwaya ya hadithi imekuja kwa sampuli ngapi? Tatu. Suala la kwanza imekuja aina Allah, Mungu yuko wapi? Suala la pili man rabbuki. Suala la tatu atashhadina an la ilaha illa Allah. Zote hizi zimekuja katika hadithi hii. Tayeb. Katika riwaya nyingine ya hadithi hii imekuja kutuambia huyu kijakazi alikuwa ni ajma, na katika riwaya nyingine alikuwa ni kharsa. Huyu kijakazi si Mwarabu na alikuwa hajui kujibu Kiarabu. Riwaya ya kwanza inasema hivyo. Riwaya ya pili inasema huyu kijakazi alikuwa ni bubu, hajui kusema. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo ina maana suala ambalo mimi nitawauliza mliokaa mbele yangu na wanaotutizama hapa kwenye vyombo hivi, bubu ukimkalisha mbele yako ukamuuliza Mungu ni nani, hebu nifahamisheni, atajibuje? Atajibu kwa ishara. Ishara itakuwa ni kwa kidole tu, kwa sababu hakuna namna utatafsiri ishara ya kukubali Mungu ila kwa kidole. Ima atasema ni hawa walioko kwenye Alkaaba, kwa sababu waliulizwa Makka. Ima atasema ni aliyeko juu, ambaye hana namna ya kusema isipokuwa aashirie kwa kidole. Kwa hiyo ulama wanasema yule kijakazi hata alikuwa hajasema Mungu yuko mbinguni, aliashiria kwa kidole hivi. Sasa ilipoashiriwa kwa kidole hivi, ndio ikatafsiriwa na baadhi ya wapokezi wa hadithi kwamba huyu kijakazi amesema Mungu yuko wapi? Mbinguni. Kwa nini wakamzulia? Basi hawakumzulia kwa sababu Qur'ani imekuja kusema aamintum man fi samai. Tuko pamoja? Haya masala ya kielimu. Tayib. Wengine wakatwambia la, huyu mwanamke hakuzungumza, aliashiria, na kuashiria maana yake ni Mungu mmoja aliye juu na yote ni sawa. Tayib. Kwani Mungu aliwahi kusema yeye yuko mbinguni? Iko aya inayosema aamintum man fi sama. Je, Mungu alisema yeye yuko juu? Iko aya inayosema sabbih isma rabbikal a'la, mtakase Mola wako aliye juu. Unapoomba dua unaelekeza mikono wapi? Unaelekea juu. Ndio tulivyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb. La, sasa Mungu yuko juu, bado hatujafika mwisho. Tayeb.
Tumefahamu kwamba kijakazi hakusema, hasemi, ni bubu kwa riwaya iliyoko. Na akisema man fi samaa inamaanisha ni Mola aliye juu. Tayeb. Tafsiri ya sabbih isma rabbikal a'la, takasa jina la Mola wako aliye, ima utasema aliyetukuka, ima utasema aliye juu, yote ni sawa tafsiri. Lakini suala nitakuuliza, kwani a'la inamaanisha juu? Tayib. Ikiwa itakuja neno a'la inamaanisha juu, Firaun aliwaambia watu wake, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu. Ukitafsiri niliye juu, tutakwambia kwani Firaun alikuwa juu ama alikuwa na wale watu pale pale chini? Alikuwa na wao pale pale chini. Kwa hiyo tumefahamu kumbe al-a'la pia haitafsiriwi juu peke yake, yatafsiriwa mimi ndio Mola wenu mkubwa, sio tu niko juu, kwa sababu Firaun hakuwa juu. Alipoambia watu wake ana rabbukumul a'la, hakuwa juu Firaun, na anajua kwamba yeye hawezi kuwa juu, lakini amewapa sifa kwamba ikiwa nyinyi mnamsifu Mola wenu kwamba ni al-a'la, basi mimi pia ni al-a'la. Kumbe hata Firauni anaelewa maana ya a'la haimaanishi juu peke yake, inamaanisha utukufu, kwamba mimi ndio Mola wenu mkubwa mwenye cheo. Jamaa, tunafahamiana mpaka hapo? Sasa tunapokuja kuzuka tu ghafla tuseme Mungu yuko mbinguni ama amekaa juu ya arshi, hapa sisi tunatangulia lugha na tunatangulia sheria na tunatangulia msingi wa elimu na misingi wa sheria. Tayib, sasa tutafsiri vipi ustadhi? Tutasema hivi. Je, jana katika kueleza si tulisema kwamba ulimwengu umezungukwa na mbingu katika sehemu zote, na hii ni waqi, na hii ndio hali halisi ya ulimwengu. Hakuna anayepinga hilo, hakuna mwanasayansi atakayepinga, na akipinga pia hana hoja. Ikiwa sisi tumezungukwa na ulimwengu kwa kila upande, sawa sawa, na hilo lazima liwe hivyo, kwa sababu ndio maana kwa wengine ikawa hivi sasa ni usiku saa 1 asubuhi wengine, ama wengine kwao ni saa 6 usiku, ama wengine ni saa 7 usiku, na sisi hapa tuko mchana saa 11. Sababu hii ndio inatujulisha kwamba kumbe ulimwengu umefinika ardhi. Ndio maana mimi nikikosa jua, wengine kwao ndio giza kinaingia, mimi kwangu ni usiku, mwingine kwake ni mchana, mwingine kwake ni asubuhi. Ndio ulimwengu ulivyo. Na pale kitu kwa kitu kinatajwa, na pale tukikwambia hakuna mwezi wa kitaifa ni kama hivi, utawalazimisha watu vipi waone mwezi wakati kwao ni mchana na hakuna mwezi wa mchana? Jamaa, tupo hapo? Ikija wakati wake kueleza al-qamara hapa tutataja masala haya. Sasa yule kijakazi tujalie amesema hivi. Kwanza tafsiri sahihi ni hivi: alipokuwa huyu kijakazi ni bubu, hawezi kusema. Mtume alitaka kujua huyu ni Muislamu si Muislamu, alimuuliza Mungu yuko wapi. Yawezekana Mtume hata hakumsemesha, alimzungumzisha kwa ishara, kwa sababu bubu mara nyingi wahasikii pia, yani unachomwambia pia haelewi, ndio maana unalazimika kumwambia kwa ishara. Sasa Mtume alitumia ishara ama alizungumza, yote yawezekana. Tayib, aliposema hivi Mtume alifahamu moja kwa moja huyu anajua ndani ya Al-Kaaba kuna miungu 360. Huyu anajua kuna Hubal, kuna mungu wa sanamu pale, kuna Allata wal Uzza wa Hubal wa nani, wote wako hapo. Kama kweli alikuwa yeye anaamini miungu hao masanamu, angeashiria vipi? Angesema huyu, mimi Mungu wangu, miungu wangu ni hii hapa ambao nakuonyesha, hawa hawa hawa. Mtume angejua huyu ni kafiri. Lakini kusema hivi inamaanisha mimi si waabudu hawa walioko ardhini, na muabudu aliye juu. Tupo? Kwa hiyo hii kwanza ifahamike hivyo, huyu mwanamke hakuwa hata anazungumza, alikuwa hazungumzi. Thaniyan, Sabbihisma rabbikal a'la, tumesema Mola aliye juu. Je, ujuu huu ni ujuu wa mahali ama ni ujuu wa utukufu? Ukituambia ni ujuu wa mahali, mbona Firauni amesema ana rabbukumul a'la na hakuwa juu mahali, alikuwa chini? Ni kumaanisha a'la inamaanisha utukufu wa kicheo, sio utukufu wa kuwa juu ya kitu. Jamaa, tumeelewana mpaka hapa? Aamintum man fi samaa, aliyeko mbinguni. Sual. Tumesema mimi nikiwa Kenya nikiulizwa juu ni wapi nitasema hivi. Uelewe kwamba kuna watu wako chini yetu, kwa sababu hii ardhi iko duara. Kila unapoenda wewe unatembea kwenye chini ya ardhi. Ndio maana ukiwa kwenye ndege saa hii ukisafiri jua liko wazi, utakuja kuenda wewe jua likakutangulia ukapata kwingine ni usiku, na unaweza ukatoka kuingia mchana kwingine. Si mimi niliondoka Malindi ikiwa jua halikuzama, mbona sasa huku ni usiku? Ama mbona jua tena lingine liko na ilikuwa ni magharibi? Kumaanisha wewe unaizunguka ardhi hivi, yani unaizunguka ardhi kama unavyozunguka mpira. Sasa ikiwa aliyoko juu ya mpira ukimuuliza juu kwako ni wapi, atasemaje? Atakwambia ni huku. Sawa. Sasa aliyoko chini ya ardhi ambayo iko ni duara kama mpira, aliyoko chini ukimuuliza juu ni wapi, atakwambia hivi, lakini kidole chake kimeelekea sawa na chako. Ina maana yeye chake kiko hivi na chako kiko hivi. Maanake mimi kwangu juu ni huku, na yeye aliyoko chini ya ardhi chini juu kwake ni wapi? Ni huko huko chini. Na hilo lawezekana hata juu ya ardhi. Kuna sisi tulioko hapa, kibla kwetu ni wapi? Ni north. Sawa. Sasa walioko baada ya Maka kibla kwao ni wapi? Ni south. Yeah. Wewe umezoea kibla ya north peke yake ukiwa Kenya. Nenda kwengine utakuta mwingine kibla kwao ni mashariki, wengine kibla kwao ni magharibi, wengine kibla kwao ni north, wengine ni south. Ni kwa sababu ulimwengu uko hivyo. Sasa ulama wetu Ahlu Sunna wakasema, kwanza samaa haimaanishi huku peke yake. Samaa ni kila upande, inategemea wewe uko wapi katika ardhi. Ikiwa uko umezungukwa na ardhi chini, basi wewe samaa yako ni huko huko chini, na waona mbingu na nyota na mwezi. Na sisi tulioko juu pia twaona mwezi, jua na, lakini kwa mara moja hatuwezi kuona, kwa sababu kwangu ikiwa mchana, kwako lazima iwe usiku. Na hili tunalishuhudia hivi sasa. Hivi sasa Kenya sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa 11 jioni. 11. Na walioko mfano uzunguni Amerika ama kwingine, saa hii ni saa ngapi? Wako nyuma yetu kwa masaa 8 ama masaa 9. Ina maana saa 9 kwetu ya Kenya, wao ndo kuna pambauka asubuhi saa 1, kwa sababu tumeachana masaa 9 ama 8. Ina maana mimi nikiingia usiku kwao inakuwa ni mchana. Sasa je, mimi nitakuwa nikiona mbingu na nyota, wao wakati huo wataona nini? Wataona jua mchana, kwa sababu huwa zinatembea hizi. Jamaa, tunaelewana masala haya ama tuelewana? Sasa kwa ufupi, sisi hatupingi Mwenyezi Mungu yuko juu, lakini juu ya nani? Juu kulingana na nani? Kama ni mimi nitasema juu ni hapa, aliyoko kwingine juu ni huko, aliyoko chini juu ni huko huko chini, aliyoko juu chini kwingine kwake juu ni kule kule. Sasa juu yenyewe imekuwa ngapi? Juu ni nyingi Sheikh, juu sio moja, ni kama yai lililofinika ile la ndani. Wewe popote ulipo, ukiwa ndani ya lile yellow, basi ukiwa kwa upande huu juu yako ni huku, ikiwa upande huu juu yako ni huku, ikiwa upande huu juu yako ni huku. Hiyo haitoshi, licha juu na chini kutofautiana, hata mashariki na magharibi si moja. Mola amesema Rabbul mashriqi wal maghrib, ngapi hiyo? Moja. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, ni magharibi ngapi hiyo? Mbili. Rabbul mashariqi wa rabbul magharibi ni ngapi hiyo? Zaidi ya tatu. La. Sasa mashariki ni ngapi na magharibi ni ngapi? Si moja, si mbili, si tatu, ni nyingi. Kwa sababu Kulingana na ulipo wewe ulimwenguni ndio utahesabu mashariki yako ni wapi. Sasa kama mashariki yako ni huku na yangu ni huku, kwa mwingine mashariki ni huku na magharibi ni huku, kulingana na alipo. Na kama huamini, kaa kesho saa 1 jua linapochomoza mahali fulani, tizama kivuli chako kinaelekea wapi. Mara nyingine kivuli kinaenda sambamba na upande huu kuliani kwako. Baada ya mwezi moja, miezi miwili, kaa pale pale saa hiyo hiyo, jua likichomoza utaona kivuli chako kimekuja upande huu. Kaa tena baada ya miezi miwili mitatu, pale pale saa hiyo hiyo, jua likichomoza laenda upande mwingine. Unajiuliza, mimi ndo nabadilika ama ardhi ndo nabadilika ama jua ndo nabadilika? Ndo pale utaamini ukiambiwa washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Ndio ikasababisha kupatikana mashariki moja magharibi moja. Ikibadilika ikienda hivi ishakuwa ni mashariki mbili magharibi mbili, ikienda tena huku ni mashariki tatu na magharibi. Haya masala ya kisayansi utazikhalifu vipi na ndio unaziona wewe? Tayeb. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Ulama wa Ahli Sunna wanasema hii wapi yenyewe ilipatikana lini? Hii wapi haingepatikana lau sio kuumbwa mbingu na nini na ardhi. Hivi sasa nimejua mashariki ni huku, magharibi ni huku, kwa sababu niko juu ya nini? Ardhi, na juu yangu kuna mbingu. Na hivi vitu Mungu aliviumba, ndio kwangu mimi naweza nikajulikana mashariki na magharibi. Ukikaa hapa mzee wangu huyu aliyekaa hapa, mimi kwangu yuko sasa hivi yuko wapi? Yuko north yangu. Nikienda nyuma yake huyu yuko south yangu, nikienda upande huu huyu yuko kushotoni mwangu. Ni kwa sababu yeye yuko mahali na mimi niko mahali. Nikibadilisha mahali kunazuka mahali. Sasa Mungu ameumba mbingu na ardhi, ndio zinazosababisha mashariki, magharibi, juu, chini, kaskazini, kusini. Kabla Mungu hajaumba hivi vinavyotusababishia sisi kuwepo na pande hizi na hizi, zilikuwa kuna pande kweli? Kulikuwa kuna mashariki? Kulikuwa kuna magharibi? Hakuna. Sasa Mungu kabla hajaumba mbingu na ardhi, na yeye ametuambia ndio aliyeumba, alikuwa wapi? Ndio ulama wetu Ahlusunna wakatwambia Mwenyezi Mungu yuko pale alipokuwa kabla hajaumba mbingu na ardhi, ndipo yuko pale pale tu. La tahwihi almakan, Mola habebu ina mahali, wala tahwihi shay, wala hawezi kukusanywa na kitu alichokiumba. Mungu kwa itikadi ya Ahli Sunna, ukiulizwa yuko wapi, ambia Mwenyezi Mungu yupo bila mahali, kwa sababu mahali ni kwa sababu ya kupatikana mwezi na jua na ardhi na mbingu, ndio ikapatikana mahali. Na Mungu alikuweko kabla ya vitu hivi, ina maana alikuweko bila mahali, na hivi sasa Mungu yupo bila mahali. Tayib. Sasa mbona tunaambiwa wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na Mungu yuko pamoja nanyi pale mulipo? Haimaanishi yuko na sisi kiwiliwili, kwa sababu Mungu hana mwili. Yuko na sisi kwa kutuchunga, kwa kutuangalia, kwa kutusaidia, kwa kutuzuia, yani Mungu yuko nasi. Hata mtu wewe unaweza mwambia tu, bwana usijali, mimi niko na wewe. Yuko Nairobi na wewe uko Malindi, unampigia simu unamwambia inshallah usijali, Mungu yuko na mimi pia niko na wewe. Sasa uko na yeye vipi na wewe uko Malindi? Ina maana nitasimama na wewe. Sasa pale tunapoambiwa wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko pamoja nanyi kwa kujua mnafanya nini, yuwaona, yuwafanya kila kitu, lakini haimaanishi ametoka huko amekuja huko. Nadhani mpaka hapa kidogo tumeweza kufahamu haya masala yameelezeka vipi na yanaelezwa vipi katika itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo Ahlusunna sisi hatusemi Mungu amekaa juu ya arshi, wala Mungu amekaa mbinguni, wala Mungu yuko ndani ya mbingu. Na hizi aya zote zinazokuja ulama wanatuambia tafsiri yake laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu hana mfano wake, na yeye ndiye mwenye kuona na mwenye kusikia. Hana mfano, maana yake usimwambie yuko mbinguni kama mimi na wewe tulivyo huko. Al-A'la yuko juu kwa daraja na cheo na ukubwa na utawala, sio kwamba ni kiwiliwili. Mungu hana mwili.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naona nitaendelea kuomba msamaha kwa ndugu yangu Sheikh Faisal. Jana nimechukua dakika 10, leo nimeongeza 5. Sasa mara nyingine nizuie nisiongeze tena 5 ikawa dakika 30. Jazakallahu khairan.